Kwa jina naitwa Mwalimu Komba, mkuu wa shule Mdaula Sekondari. Naitwa Mwalimu Melkisedek Komba, mkuu wa shule Mdaula Sekondari. Baada ya serikali kugundua kwamba kuna watoto wengi wamekosa nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza, basi halmashauri yetu ya Chalinze imetuingizia milioni 120 ili kuhakikisha watoto wote waliokosa nafasi waingie katika kidato cha kwanza. Katika hili nampongeza sana mkuu wetu wa mkoa Engineer Evarist Ndikilo kwa kutoa agizo, lakini pia watendaji wake, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo pamoja na mkurugenzi wetu Amina Kiwanuka kwa kutekeleza hilo agizo. Shule pamoja na bodi tunafanya juu chini ili jambo hili liweze kutekelezwa. Kwa sasa vyumba hivi vyote sita vya madarasa vipo katika hatua ya msingi, na tuna kundi la mafundi hapa kama 40 wapo tayari kwa kufanya hii kazi, na kazi iliyoko mbele yetu kama unavyoona, tunajaza vifusi kwenye msingi ambao upo kamili, na tulikwenda simultaneously kutengeneza vyumba vyote sita kwa pamoja, na tukishajaza vifusi, kazi inayofuata ni kumwaga jamvi na kuinua. Kazi ya kuinua ni ndogo ukilinganisha na kazi ya kuweka msingi. Haya yote yanafanywa kwa kushirikiana na bodi, mkuu wa shule na jamii inayotuzunguka, kwani hata leo wananchi walikuwepo eneo hili kwa ajili ya vikao vya utekelezaji wa jambo hili.
Je, muda utatosha kweli mpaka kufikia Februari 28 kuwa yameshakamilika?
Ya, kimsingi muda utatosha kwa sababu hata huu msingi unaoona wa madarasa sita tumejenga ndani ya siku 3 tu. Wananchi wamekuja pamoja na hao mafundi kwa pamoja, kila tofali iliyokuwa inakuja inagombaniwa katika ujenzi. Kwa hiyo mimi ninaamini muda huo utatosha, tukijipanga vizuri hilo jambo linawezekana.
Kuna changamoto yoyote ambayo labda inakabili katika utekelezaji wenu wa ujenzi huo wa hii shule?
Changamoto ipo ambayo tayari tushaikabili, hasa ya upatikanaji wa maji. Maji ni tatizo katika eneo letu la Chalinze, lakini ukiangalia upande ule tayari tumeshaleta matenki mawili makubwa ya lita 5,000, na upande ule kule nyuma ukiangalia unaweza ukaona pia kuna tenki la lita 5,000. Hii yote ni kufanya hii kazi isisimame. Kila siku saiti hii ina watu, na sasa hivi wamekwenda kupata chakula hapo, watarudi eneo la tukio ili kuhakikisha agizo hili linatekelezwa.
Unayo pia kuambia sasa wazazi, watoto ambao wamebaki majumbani wamefaulu na wanasubiri vyumba hivi vya ujenzi vinavyoendelea na ujenzi?
Kimsingi wazazi wasiwe na wasiwasi. Serikali hii ya sasa hivi chini ya John Pombe Magufuli ikiagiza watu wanatekeleza. Kwa hiyo wazazi wawe na amani na wasiwe na presha yoyote, kwa sababu kila kitu hapa sasa kipo eneo la tukio, na tayari mabati, nondo, simenti na mbao za kuwezekea zipo njiani zinakuja ili kutekeleza agizo hilo. Naamini ndani ya siku 30 ambazo zipo jambo hili litaweza kutekelezeka vizuri sana. Fundi wasimamizi nao sio wengine ni Emmanuel Kikoke pamoja na Kitwana M Kitwana. Katika usimamizi huu wamegawa kila kuta ina mtu. Kila mtu anajua ni ukuta upi ambao atauinua pale mpaka juu. Kwa hiyo swala la ujenzi baada ya kumwaga jamvi na kutekeleza swala la kifusi, nadhani hilo halitatusumbua. Tayari kila ukuta una fundi wake na fundi anajua ni jinsi gani ataweza kuinua huo ukuta kwa wakati unaotakiwa. Kimsingi zipo tofali za kutosha ambazo sasa baada ya ujenzi huu wa msingi kuanzia kesho supplier anazileta hizo tofali na sample ya tofali tunazo zile tofali za uhakika, ili jambo hili na jengo hili liwe la imara na mambo yaweze kwenda vizuri.
Mwalimu, labda tarehe 28 sio mbali, vyumba 6 na viona ni kama vingi.
Ndio.
Sasa sijui labda uelezeni utendaji gani au wanafanyaje ili kuweza kuhakikishia hiyo tarehe 28 mwezi wa pili vyumba vitakuwa tayari.
Ya mpango wa kwanza kama nilivyosema awali ni kwamba mafundi wamegawana kuta. Kila kuta ina mtu ambaye yupo responsible kuinua huo ukuta. Lakini pili, kufanya kazi kwa muda wa ziada. Kwa mfano sasa hivi toka asubuhi wamefanya kazi mpaka saa 11:30. Baada ya saa 11:30 wanakwenda kupumzika mpaka saa 2 kamili. Wakirudi saa 2 kamili wanaandaa kazi ya kesho usiku, na tuna taa za kichina hapa zinamulika, na kwa vile umeshachimbwa pale udongo tayari, wao watakuwa na kazi yao ni kubeba.
Usiku.
Watabeba toka saa 2 mpaka saa 4, lakini wanapumzika mpaka saa 11 asubuhi. Saa 11 asubuhi wanafanya tena kazi mpaka saa 11:30 jioni. Na hiyo ni shift katika ujenzi. Lakini kuna shift nyingine, kuna sehemu tunazalisha hizo tofali. Hizo tofali zinazalishwa continuously. Wao wakianza toka asubuhi wanazalisha mpaka saa 11:30 jioni. Wanakwenda kupumzika. Wakienda kupumzika saa 2:30 usiku wanaamka mpaka saa 11 tena. Hii yote ni kuhakikisha hili jambo linatekelezeka kwa wakati uliopo. Na bahati nzuri hawa mafundi hatujachukua wale mafundi ambao hawajui kujenga. Wao wana uzoefu na wametoka ndani ya kata yetu, wanajua kujenga vizuri zaidi kushinda wa mafundi wengine. Na hili mimi nina imani nao wanaweza wakalifanya hili zoezi kwa ukamilifu wake.
Mnatarajia kupokea wanafunzi wangapi ambao wamemaliza darasa 7 mwaka 2018 katika shule hii?
Kimsingi katika shule hii sijajua exactly ni wanafunzi wangapi wataletwa, kwa sababu bado hili zoezi la selection linakuwa katika mipaka yake. Lakini ninachojua katika halmashauri yetu kuna wanafunzi 1003 hao wamekosa nafasi za kujiunga kwa muda ule uliotakiwa. Lakini nina imani kwamba sio wamekosa, ni muda tu ambao watu tunajipanga ili kuhakikisha jambo hili linaenda. Na hao 1300 najua watagawanywa sehemu tofauti tofauti katika halmashauri yetu, ikiwemo sekondari inayoanzishwa ya Pera, pia wengine watakuja hapa na sehemu nyingine ambazo uongozi wetu wa wilaya utatueleza ni kiasi gani. Lakini document ya kuonyesha kwamba nitapokea wanafunzi wangapi sasa hivi sina, ila najua nina madarasa 6 ambayo natakiwa nikamilishe haraka iwezekanavyo kuokoa hilo tatizo ambalo lipo.
Ramadhani Kondo.
Ehe.
Kingine kwa majengo haya madarasa mangapi? 6. Vile vile nampa pongezi mwalimu mkuu kwa kusimamia jengo hili. Umeona? Hiyo nimemaliza. Ya pili sasa, mimi na kilio, majengo yote yanaongezwa, mbona mimi posho? Pongezi sana John Pombe Magufuli kwa kutuletea madarasa mapya tu. Kwa yeye huyo huyo Pombe Magufuli, mimi naumia.
Kwa jina naitwa Furaha Saidi Omari, ndiyo mwenyekiti wa wazazi shule ya sekondari ya Mdaula. Tumefurahishwa sana na ujio huu wa madarasa 6 kwa mpigo, na tunaishukuru sana serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli kwa kutuletea msaada huu wa majengo 6 ya vyumba kwa ajili ya watoto wetu ambao wamefaulu lakini hawajapata nafasi kutokana na uhaba wa madarasa. Kwa spidi hii na uhakika ujenzi unaenda haraka sana kama unavyoona, na watoto ambao wamefaulu lakini hawajapata nafasi kwa ajili ya uhaba wa madarasa basi watakuja kuanza masomo haraka iwezekanavyo. Tunaishukuru pia halmashauri ya mji mdogo wa Chalinze kwa kutuona kwamba tunastahili kuletewa msaada huu wa madarasa 6.
Pia tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kuwa nasi bega kwa bega kwenye hali ya raha na shida na kuona kwamba tuna mahitajio ya madarasa haya, kwani ingeweza kupeleka msaada wa madarasa 6 sehemu nyingine, kwani ana kata nyingi na uhitaji wa madarasa shule nyingi za kata zinahitaji, lakini kaona atuletee hapa Mdaula. Hilo kwa kweli tunatoa pongezi sana kwa mbunge wetu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, wewe una watoto wangapi hapa shuleni?
Mimi na mtoto alobaki sasa hivi yuko form 4, lakini kuna hawa form 4 ambao walofanya mitihani ambao na matokeo juzi tu yametoka. Ndiyo mtoto wangu katika walofanya vizuri, akiwepo mtoto wangu Fatuma Mkwama amepata division 2 ya pointi 21. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Pia nawashukuru walimu wa Mdaula Sekondari kwa kujitoa, maana wanafundisha mpaka muda wa ziada tena bure. Kwa kweli nawapa pongezi sana, wakiongozwa na jemedali wetu Mheshimiwa mzee Headmaster Komba. Kwa hiyo tunashukuru sana na timu yake yote kwa kutufundishia watoto wetu na wamefanya vizuri.
Unaizungumziaje dhana potofu iliyopo kwenye jamii kwamba sekondari za kata hazifaulishi, hazina matokeo mazuri, hawafundishi vizuri? Wewe labda una yapi ya kuambia, maana mtoto wako tayari ameshafaulu?
Hao ni upeo wao. Tena mimi sio wa kwanza huo. Watoto wangu wote wengine wako vyuo, lakini walikuwa wamesoma shule hizi za kata na wamefanya vizuri. Na uelewa wa watu tumetofautiana kuelewa. Kwanza hizi shule za kata zimetusaidia sana sisi wananchi wa hali ya kawaida. Kwani zamani shule zilikuwa mikoani, unaenda mbali. Lakini sasa hivi mtoto anatoka nyumbani anakuja anasoma na wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana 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 zaidi ya sana.
Mwalimu mkuu, hebu tuambie mwamko wa wazawa wa Mdaula wa Chalinze katika kuhudhuria madarasa ikoje?
Kimsingi mwamko wa elimu katika eneo ambalo tupo la Mdaula Sekondari, ile dhana ya zamani kwamba watu hawapendi shule katika eneo hili inaanza kujifutika kutokana na kuanzishwa kwa hizi shule. Nakubali wapo ambao wanapenda kuchezwa ngoma, baada ya ngoma hawapendi sana shule, lakini kupitia shule hizi kwa sasa hivi na mpango wa serikali wa elimu bure, wazazi wanawaleta watoto wao shuleni. Kupitia shule hii hii mwaka jana tumepeleka form 5 watoto 24, mwaka huu watoto 18. Kwa hiyo wanavyoona watoto wao wanasambaa kwenye mikoa mingine, na hiyo inatusaidia kama nchi kuleta umoja wa kimataifa, umoja wa kitaifa, inatusaidia pia kujenga ari ya shule katika eneo hili. Hali inabadilika. Lakini nishukuru kwa dhati kwa ushirikiano ambao tunaupata toka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Kwa kweli anapambana bega kwa bega kufanya jambo la elimu katika jimbo letu liwe imara. Pia nimshukuru Mheshimiwa Lucas Lufunga ambaye yeye kimsingi anajitoa kuja kusimamia mambo haya ya elimu ili akae katika nafasi inayostahili. Asante.